Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya 8 itaweka mkazo katika kuendeleza shughuli za ufugaji wa njia za kisasa ili sekta hiyo iwe na tija zaidi kwa wakulima na kuongeza mchango wake katika upatikanaji wa chakula na kuimarisha pato la taifa. Tutahakikisha panakuwa na matumizi mazuri ya pembejeo.
Wewe vipi?
Vipi kuhusu nini?
Mbona nipo kwenye redio na waizima? Mimi nasikiliza kipindi cha maana cha bajeti za serikali ya mwaka 2024 na 2025.
Mie hayo hayanihusu. Mtakacho mie nkuchukua redio na kwenda kusikiliza kipindi changu.
Ah, yani wewe sasa uende kwa majirani huko.
Na wewe unaenda kusikiliza mambo ya bajeti ya kuhusu nini wewe?
Yani usunini?
Wajua bajeti? Bajeti mambo yetu ya serikali na wafanyakazi. Wewe hujui lolote. Watusaidia nini sie wale?
Ah, mtizame huyu. He, ama kweli wewe asa hupo asa tena wewe watu wale wa zamani wale Stone Age.
Wanitukana.
Na kutukana gani? Wewe unataka na mimi niwe kama Zuzu kama wewe hivyo nsielewe lolote. He, bado hujajua umuhimu wake wewe. Wewe vipi? Hebu nipe redio yangu mie.
Sikupi. Makame nitakupiga wajua eh? Nitakupiga mie wewe. Namupisha.
Nye jaje ninywe bwana eh? Mke na mume mnagombana au njulahe
Si huyu. Mie nasikiliza kipindi cha maana bwana Sheha cha bajeti ya serikali ya mwaka.
Wamwona huyu? Yeye kankaa hapa asikiliza mambo ya bajeti. Yale mambo ya serikali, yeye amhusu nini huyu?
Wamsikia?
avyo kukosee.
Nakosea vipi?
Shemeji yangu avyo kukosee na kukosee to.
Bwana Sheha, hili jambo la bajeti sasa kitu gani?
Naam. Bajeti ya serikali ni mapato na matumizi ya serikali kwa kila mwaka wa fedha, ambapo inaanza Julai mosi na kumalizikia Juni 30. Tena basi wao wabunge wetu na wawakilishi wao uko wanazingatia mahitaji yetu kupitia kila wizara na taasisi za kiserikali ili suwe tupate mahitaji yetu.
Halafu bwana Sheha, hebu mfahamishe lengo la bajeti ya mwaka kwa wananchi. Maana huyu nikimfahamisha mimi hafahamu hasa.
Lengo la bajeti ya serikali ni kuharamia huduma za kijamii ya vile elimu, afya, maji safi na salama, pia kulinda ustawi wa watu wote, amani na utulivu, tena sambamba na utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kwa mfano miradi mipya na miradi inayokuendelea. Kwa mfano miradi inayokuendelea, kujengwa masukuli ya gorofa ya kisasa kama hailikwisa kukatengenezwa mahospitali makubwa makubwa ya wilaya na mikoa yayotengenezwa Unguja na Pemba. Kuna kona utamuo Kukajengwa uwanja mkubwa wa ndege wa Terminal 3 ambao unaruhusu kutua majidege makubwa makubwa. Na vile vile basi sekta ya afya ya serikali inatenda kazi na sekta binafsi kuhakikisha kwamba huduma za kijamii hospitali zinavatika kwa uhakika na ubora wake. Na isitoshe kukongezeka kwa nauli na mishahara kwa wafanyakazi wote na watumishi wa umma. Mambo njo yao.
Sasa Bwana Sheha, nataka nkuulize hasa hiyo serikali wapata wapi pesa zote hizo za kufanya mambo hayo?
We kuwa mbali kweli. Ina maana we hunamsikia Mwana mama Mheshimiwa Saada Mkuya Salum, waziri wa nchi ofisi ya Rais na mipango, anavyotuhamasisha suwe kudai risiti kwa maendeleo yetu. Tena basi ukaacha risiti kumwachi tajiri faida yeye Maana suwe hizo risiti njo zinazotutibu, zinazotusomeshia wanakele wetu masukulini. Ukamachia muuza duka tu au tajiri kumeharibu kila kitu. Mfano wake matajiri wakaumwa wanatibiwa kunako nje ya nchi, suwe tunatibiwa vano. Dawa zinavatika wapi? Dawa zinavatika kunako risiti. Kusiki hivyo. Kwa hiyo ukenda dukani kuna chakigwa udai risiti yako.
Sasa Bwana Sheha, ninakufahamu. Kumbe vile mimi nilikuwa najua mvikaratasi tu. Kumbe faida ni hii. Ni elimu apatayo mwanangu na matibabu apatayo babangu. Bwana Sheha, basi wafanyakazi wa mfaidi, eh?
Kwa mishahara na nauli. Kwa hiyo mambo nshi hapo.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Dr. Mwinyi, rais wetu kipenzi, vino sasa wanakutulia miradi mikakati inayokuja mipya kabisa. Kuna kuja mabarabara, wazungu wanakuita flyover, nchoejaje hapo?
Ndio hivyo hivyo.
Flyover ni mabarabara ya juu.
Ya juu kwa juu gari zapita.
Hapo tena wewe kucha kuna pita hewani tu.
Hatusumbuki.
Foleni sijui kalijaje vano kuna chana tu. Kusiki hivyo. Kuchajengwa bandari za kisasa, bandari ya Mpiga Duri na bandari ya Manga Pwani, zote zichajengwa. Hiyo ni miradi mikakati, na inatoka wapi hiyo? Hiyo ina kunako bajeti.
Sasa BWAN Sheha, mbona sema mambo hayo hatuyajui?
Mambo hayo watu wanashiriki kwa vizuri, wanalavya maoni kupitia jukwaa la uchumi na bajeti. Tena mumeo ni mshiriki mzuri wa hilo.
Eh?
Bali bado hujachelewa. Vino sasa msikilize weye na mumeo kwa utaratibu, kwa sikio lako mwenyewe kuchatambua mambo yote ya bajeti. Cha msingi wewe usikilize mambo ya bajeti.
Tena mie huwa naenda peke yangu, maana nikimwambia huyu ukorofi tu.
Kama mambo hayo, mume wangu shika redio hii, twataka sikiliza wote.
Tena ujiandae kusikiliza katika redio kama huna TV. Kusiki hivyo? Sasa uje usikilize michapo ya serikali. Ujue serikali itutuli nini kunako mwaka 2024 25. Kusiki hivyo? Hivyo ndio inavyochakigwa. Sio mnagombana vano mke na mume alfajiri, watu wanapita huko wanakulola nyie, kitu cha ajabu gani mnachogombania?
Basi haya BWAN Sheha, sisi tushakusikia.
Ha? Sasa basi kama kunsiki, mimi nakwambia nijaje mkae kwa salama na amani. Kusiki hivyo bwana?
Haya basi sisi tuwasikilize.
Usikilize bajeti kesa mkavike mlie.
Haya BWAN Sheha.
Haya haya.
Mimi nakwenenda.
Haya.
Mazuri eti.
Ndugu wananchi, msisahau kuangalia matangazo ya moja kwa moja ya bajeti ya serikali ya mwaka 2024 2025 tarehe 13 Juni 2024 kuanzia saa 10 jioni. Matangazo hayo yatarushwa mubashara kabisa na shirika la utangazaji Zanzibar ZBC TV pamoja na ZBC Radio.